Sasa tuelekee hadi mjini Nyeri ambapo mwanahabari wetu Carol Nderi alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashujaa wa Mau Mau walioeleza dhulma walizopitia mikononi mwa mbeberu na haja yao kuona haki hatimaye itatendeka.
Maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru wa Kenya, na huenda hakuna anayetambua siku hii zaidi ya yule aliyehusika moja kwa moja katika vita dhidi ya mbeberu. Kutana na baadhi ya mashujaa hawa wa Mau Mau tuliokutana nao katika mkutano wa kupiga msasa kesi yao dhidi ya Mwingereza. Kumbukumbu ya Daniel Mathenge Ndegwa ya siku zake katika vita vya Mau Mau, wimbo unaosifu jamii za Mlima Kenya zilizohusika.
Ngoya Mau Mau yatiginyo nĩ akatatũ wake wa mbere Mũgĩkũyũ, wa kerĩ Mũembu, gatatũ Mũmĩrũ nĩ wewe.
Watu kutoka jamii za Kikuyu, Embu na Meru hawangeenda popote bila kitambulisho hiki. Njia mojawapo ya kuwazuia kukutana na kuandaa mikakati ya kumbwaga Mwingereza. Wengi wao wamekuwa wakilia kuwa walisahaulika na kutelekezwa na serikali. Na katika mwanga huu ninamuuliza Mathenge iwapo anajivunia jitihada zake katika vita vya kumfukuza mkoloni.
Mimi hapana jivunia kile nilifanya kwa sababu kwa nini uliniita terrorist badala ya kusema wewe ulipigania uhuru. Sasa mimi nilipwe milioni 100. Milioni
Okay.
milioni 1, 2, 3 mpaka
100
na juu zaidi.
zaidi. Hapa ni katika afisi za muungano wa Mau Mau katika eneo hili la Ruring'u hapa Nyeri. Na pengine kwa wakati huu swali hapa ni je, wao wanajivunia jitihada zao za kuikomboa nchi kutoka kwa minyororo ya mbeberu, na je, ni kwa njia gani wangependa serikali za Kenya na Uingereza kutoa shukrani zao?
Mimi najivunia kile tulifanyia nishi, maana tunaona watoto wetu yote sasa, hata hakuna mbeberu sasa anakuja kujivunia hapa kama vile alikuwa anajivunia. Sasa tulikuwa tunauliza kama watoto wetu wanaweza kukaa kama wazungu, na leo wanakaa kama wazungu. Kwa hivyo tunajivunia, najivunia zaidi kwa kuwa hai.
Watoto wetu ndio wanatawala sasa na ndio wako sasa, lakini tukisema tena sababu ya mashamba, mashamba bado ni ile ile.
Rais Kibaki akamaliza uhuru, akamaliza amri ilitolewa na Waingereza. Wabeberu walisema hatuwezi kusema chochote, lakini wakati ya Rais Kibaki aliondoa amri ya 913.
Mbeberu alifanya vile tunataka atambue sisi ati sisi ni watu, na sasa nakusha tambua. Tulisi neno wengine aseme sorry, kusema hivi si inatosha sisi.
Kina dada wa Mau Mau wanasisitiza kuwa jukumu lao lilikuwa la maana na wanatetesi kuwa wamekuwa wakipuuzwa licha ya yale waliofanya na hata kustahimili dhuluma kutoka mkoloni.
Mzungu alikuja kwa sisi akikuta sisi anachukua sisi, akinikuta akanifungia kwa jela. Siku hiyo mimi nilikuwa nikipigwa, kupigwa, kutiwa chupa, alafu niseme vile tunakaaga, natiwa chupa huko ndani, napigwa sana. Hata mimi niko baru moja hapa, mimi nasikia uchungu.
Tumekuwa wakupatia Mau Mau chakula. Siku hiyo waume wetu walienda msituni kwa sababu ya kupigwa sana ni mzungu. Alafu sisi tukaanza kumfikia chakula na kumapelekea huko. Baadaye hata sisi tulishikwa na tukahamishwa, tukakaa kwa jela, alafu tukafunguliwa.
Na je, wanahisi vipi kuhusu hatima yao? Na je, maoni yao kuhusu serikali ni yapi?
Ilisahau sisi Mau Mau hakupata kitu, hata watoto wale walikuwa hata wale tunasaa hajasoma, hakuna kitu wanasaidia sisi naye. Sasa tuko na miaka mingi karibu kufariki, tukitaka watukumbuke.
Pandu kusaidia sisi hawa serikali ya hapa kwetu Kenya. Tulikuwa siku moja tukiambiwa ni lengo watapikiri sisi na machaba, na bado hata sasa.
Sasa hatujui kama tutapata ama hatupati.
Kwa sasa wameelekeza matumaini yao kwa kesi inayoendelezwa Uingereza, huku wakitumai kuwa watapata afueni kwao na jamii zao. Carol Nderi, KTN, katika afisi za Mau Mau, Ruring'u, kaunti ya Nyeri.